Umechoka kulipia vifurushi vya gharama kubwa ilhali hutazami mechi zote? Acha kupoteza pesa zako. Kwa 5,000 tu pata mechi zote duniani pamoja na channels za DStv, Azam TV na Ligi Kuu ya Tanzania moja kwa moja kwenye simu yako, mahali popote, muda wowote, bila stress. 5,000 ina sawa na mwezi mmoja, 10,000 ina sawa na miezi 2. Wasiliana nasi WhatsApp kwa 0659 387 069. Rudia 0659 387 069. Soka ni kwetu, burudika kiganjani kama boss.
Umeshawahi kujiuliza kwa nini wananchi kila wanachokipanga kinakamilika au kwa nini kila usajili wanaotaka unakamilika? Na umeshajiuliza ni kwa nini Young Africans wakiwa wanamhitaji mchezaji hakuna klabu yoyote ambayo inaweza ikafanikisha? Basi ya hapa kuna sababu ambazo zinafanikishaga hayo, na watu wengi wanajiuliza kwamba Engineer Hersi Said kwamba tu yeye ana pesa kiasi gani kwamba hata kama ni Mwarabu anamhitaji mchezaji fulani, yeye akimhitaji anampata. Hii jitokeza hata kwa Lassine Kouma, walikuwa wanamtaka El Masri, lakini Engineer Hersi alivyoingia tu chap akawa amempata. Sasa nikumbushe tu kwamba karibu sana katika channel hii ya michezo na burudani, ni channel namba 1 kwa bora, lakini pia ni wakati ambao tunakujuza kuhusiana na sajili mbalimbali ambazo zinaendelea kutokea au kufanikishwa na Engineer Hersi Said, na moja kati ya vitu ambavyo ni mpango mkakati wa Young Africans ni kuhakikisha kwamba msimu huu wanaifanya kazi iliyotukuka zaidi, wanafanya sajili ambazo ni za maana. Yes, tumeambiwa kwamba msimu huu watafanya kila aina ya sajili kuhakikisha kwamba Young Africans anakuwa bingwa. Yes, hichi ndicho ambacho wao wanakifanya. Ligi ya mabingwa barani Afrika sio ya mchezo mchezo, lazima wajiandae kikamilifu kuweza kukutana na miamba ambayo wanawezana. So wanajipapatua na kujitanabaisha kuendelea kufanya ubora au sajili zenye maana zaidi na zenye mkakati ili kuhakikisha kuwa wanafikia lengo ambalo walikuwa nalo. Young Africans sio wadogo, sio watoto kama ambavyo nafikiria. Kila siku wanawaza namna gani ya kutengeneza wachezaji au kupata wachezaji wazuri. Yes, unamwona Jean Claude Girumugisha akiwa ni miongoni mwa sajili ambazo zinatajwa zaidi katika kikosi cha Young Africans kuja kupambana na Mafalawa kule Misri. Kumbuke Mafalao wameendelea sana. Yaani wao klabu ya Al Ahly inatoa wachezaji 9, 10 katika kikosi cha taifa na wanacheza wanafika nusu fainali. Maendeleo makubwa sana ambao wamekuwa nayo yanawasaidia sana wao kuendelea kuwa bora zaidi katika mpira. Sasa hii ni noma kweli kweli, kama ambavyo unashuhudia kiwango bora ambacho Young Africans amekuwa nacho, basi kinatokana na usajili pia ambao wao wanaufanya. Yes, Jean Claude Girumugisha ni miongoni mwa sajili bora kuwahi kutokea na ambazo zinatajwa sana. Sasa rasmi wananchi wanaendelea kupambana. Katika peji ya Instagram ya Engineer Hersi Said aliandika na kusema kwamba na hili lazima litatimia tu, kila hatua dua, Mungu unajua na hili ninaliweza. Yes, ukimwona engineer anasema hivyo basi wewe jipige kifuani, jua kwamba analolihitaji analifanikisha kwa wakati wowote ule. Ana mbinu nyingi sana za kufanya sajili na zimekuwa zikifanikiwa mbinu zake, kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao wanajua mashimo ya usajili na mbinu nyingi sana za usajili. Ndio maana amekuwa akiotea sajili ambazo ni bora zaidi na za kimkakati. So in the house, in the building, anafanikiwa kila siku.